Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Linalofuata ni banda la intelligence na operation, ambayo kazi kubwa ni kufanya upelelezi kujua wauzaji wa dawa za kulevya, lakini pia kufanya operation ya kukamata dawa za kulevya. Yuko mtaalamu wa dawa hapa atatuelezea dawa hizi na aina zake zikiwemo biskuti, ili kuona pia kazi zao wanazozifanya.
Asante Mheshimiwa Rais, karibu mbele yako. Naitwa Inspekta Johari. Mbele yako hapa ni dawa za kulevya ambazo mamlaka yetu ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imekamata katika nyakati tofauti tofauti, na tunazo dawa za kulevya za aina tatu. Aina ya kwanza ni dawa za kulevya ambazo zinatokana na mmea ambayo inapatikana katika bara la Asia na bara la Amerika ya Kusini, ambazo ni dawa aina ya heroini na dawa aina ya kokeini. Afande Mheshimiwa Rais, pia tunayo dawa ya kulevya inayotokana na mchanganyiko wa kemikali mbalimbali ambayo inaitwa dawa ya methamphetamine. Dawa hizi zote watumiaji wanazitumia katika aina tofauti tofauti, wanatumia kwa kuvuta, kwa sigara, wanatumia kwa kunusa, lakini pia wanatumia kwa kujidunga, kwa kutumia mabomba ya sindano haya ya hospitali, lakini pia wanatumia kwa kuweka kwenye vinywaji mbalimbali kama maji, juisi, soda na pombe za aina mbalimbali. Pia tunazo dawa za kulevya zinazotokana na mmea asili inayopatikana ndani ya nchi yetu. Dawa hizo ni dawa za bangi na pamoja na mirungi. Na hapa kuna mbegu za bangi ambazo mbegu hizi zikipanda tunapata afande mmea huu ndio mmea wa bangi ambao ukishakuwa mmea huu baadaye unatoa maua, na yale maua watumiaji au wasambazaji wanayakata, wanayasindika. Wakishasindika tunapata dawa ya kulevya inaitwa skanka. Hii ni dawa ambayo ina tofauti kidogo na bangi zingine ambazo zinatumia majani haya, wanayavuna, wanayakausha, wanapata majani ya bangi makavu. Tofauti kati ya skanka na majani haya makavu ni kwamba dawa hii ya skanka inakuwa na kemikali ambayo inaitwa tetrahydrocannabinol yenye kiwango kikubwa kuanzia 18% mpaka 28%, tofauti na majani makavu ya bangi ambayo inakuwa na kiwango kidogo cha hiyo kemikali kwa 5% mpaka 7%. Pia Mheshimiwa Rais, majani haya yakishakuwa katika ukavu huu sasa yanatakiwa wasambazaji wanayafikisha katika ngazi ya watumiaji, katika mitaa, katika jamii zetu. Hivyo wanapima katika viwango vidogo vidogo. Hiki ni kiwango cha puli kimepimwa kwa ajili ya kufika kwa mtumiaji. Hili puli baadaye litavunjwa vunjwa, watapima kete katika kiwango cha kete kama unavyoiona hapa afande Mheshimiwa mgeni rasmi. Na hii kete pia itaenda itavunjwa vunjwa, itapatikana misokoto ambayo itamfikia mtumiaji moja mmoja katika jamii yetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunayo dawa nyingine ya kulevya aina ya mirungi, na haya hapa ni majani mabichi ya mirungi ambayo yamekuwa yakitafunwa sana na vijana wetu, hasa madereva wanaoendesha gari, anatafuna unakuta shavu limejaa namna hii, huku anaendelea na majukumu yake. Kwa hiyo anakuwa anatafuna starehe na vijiwe mbalimbali vya watumiaji wa dawa za kulevya. Ndiyo Mheshimiwa Rais, na hapa mbele yako ni baadhi tu ya vitendea kazi ambavyo tumevikamata kwa hao watumiaji wa dawa za kulevya. Huu ni mfano wa jiko, wanapokuwa kwenye maeneo yao wanawasha moto. Wakishawasha moto wanachukua kigae wanabandika jikoni hapa, then anakuja anachukua kete moja ya dawa ya kulevya anaiweka hapa kwenye kigae, anaanza kuisaga mpaka inakuwa unga. Ikishakuwa unga sasa iko tayari kwa ajili ya matumizi. Anaweza akavuta kwa kutumia sigara, anaweza akajidunga kwa bomba la sindano, lakini pia anaweza akavuta kwa kutumia utaalamu mwingine wanasema utaalamu wa shisha.
Anachukua ile unga anaweka hapa, kisha anachukua kiberiti cha gesi namna hii, wakati hii pipe ikiwa kwenye mdomo wake, anawasha ile dawa ya kulevya hapa kwa gesi, ule moshi anauvuta kwa kupitia hii pipe, na muda mfupi tu anakuwa tayari ameshaingia kwenye ulevi wa dawa za kulevya. Ni hayo tu Mheshimiwa Rais, karibu.